Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wasakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Hivi Joy, huyu mtoto wa nani umesema? Mtoto wa sister eh? Nataka umuone Joy jikoni bana. Huyu Joy ni kabinti kanasoma form 2, form 3, form 2. Form 2 kanasoma shule ya Kalenga pale. Joy mjoone kaone jikoni jinsi ambavyo kamejifungia kanapika. Katoto fulani hivi kanapenda shule lakini kana story moja ya kusikitisha mno. Huwezi amini huyu binti tunaimuona hapa, mama yake kamkimbia na amemwacha na bibi yake. Kweli amemkimbia mwacha na bibi yake mwenye umri wa miaka 80. Imagine unamwachia mtoto wa kike mama yako mwenye miaka 80 ndo hangaike naye. Alafu akija mkute Joy kapata mimba, atamlaumu nani? Akija Joy leo asikie Joy ameolewa, atamlaumu nani? Akisikia leo Joy amehifadhiwa kwa lijamaa tu limemweka magetoni, atamlaumu nani? Lakini huwezi amini bwana, ka Joy very very brain kichwani, anasoma na amesema atakaza na bibi yake. Joy, njoo tupige story mwanangu. Umeanza kukaa na Joy toka lini?
Nifanye kama inakuwa kama mwaka juzi, yani mwaka jana nilikuwa naye hapa.
Toka mwaka juzi. Joy alikuja hapa akiwa anatokea wapi?
Anatokea Kalenga.
Kalenga kwa nani?
Alipowachaga yani mama yao aliwaweka kwa mama mkwe alikoolewa mwa ugali. Akawa na wadogo zake wakawa pamoja kule kule.
Bibi umenichanganya hapo. Kwa hiyo mama Joy anapoondoka aliacha watoto wangapi?
Huyu
Joy?
na wadogo zake walikoolewa kule.
Aha, wadogo zake kwa baba mwingine ambaye sio baba yake wa Ana, wa Joy. Kule walikuwa watoto wangapi? Wawili.
Wawili.
Kwa hiyo mama yake Joy aliwaacha watoto wote watatu.
Watatu.
Kwa nani?
Kwa bibi yao yule mama yake wa mume wake.
Aha, mkwe wake. Sasa nesi ngwelewa, aliwaacha iki mbila au anawaacha dauli ndauli?
Abalekitera babitage kuko kulupapao.
Wagudagela.
Babita bakigudaga ndayo.
Umweni ibi takwiya.
Ha, siwakwenda wako bahe kwahere.
Kwa ina maana sasa baada ya kuwa Valesile Viena, wewe ulisema Joy aje au Joy alijileta mwenyewe?
Nilimfuata mimi mwenyewe.
Ulisikia kwamba yeye.
Yeye nakula sendifuata.
Ehe, ndongele ulipofika pale?
Nikamwambia yule baba mkwe wake wa mama yake, akasema ngoja tuseme tuwaulize kwa ndugu zake wa kutoka kule, maana kwao ni Sawala.
Ni sawa.
Sasa wakasema tuulize kwanza, huyu unaweza kuondoka naye kwa sababu mama yake ametoroka tu. Wakauliza kule wakasema amchukue, nikamchukua.
Unaweza kuniambia nini kimekutoa machozi leo? Kwa nini kimekutoa machozi da Joy?
Kwanza ni ulipoongea kwamba yani nilivyokumbuka tu mama wangu alikimbia ndio nikaanza kulia. Alafu kingine nimeona nimefarijika kwa sababu sijaipata support eti mtu aje aniombe tu yani kama anisaidie, sijai.
Hii imekuwa mara ya kwanza kidogo.
Ndio.
Siku ya kwanza nilivyokupigia simu nikakuuliza habari zako, ulijisikiaje Joy? Nini kilikuja kwenye roho yako?
Nilisikia vizuri. Yani kwanza nilishtuka. Ndio maana
Kama ulinikataa hivi. Joy alinikataa Joy. Siku ya kwanza, mimi? Yani kama hataki hivi. Ulishtuka kidogo.
Nilishtuka kwanza. Nikasema, ngoja kwanza. Ndio hiyo siku nikafikiria nikasema, lakini sio mbaya, hajaifanya kitu kibaya, mbona watu wengi wanasema wasaidiwe. Nikasema ngoja tu nifunguke, it's okay, yani wakinitoa, yani wanichukie wasinichukie, I don't care.
Vyovyote vile nimekuelewa. Joy, umesema unaitwa Joyce nani?
Kevin Mpulule.
JOYCE CALVIN MPULULE, form ngapi sasa hivi?
Form 2 naenda kufanya Jumatatu mtihani wa NECTA.
Form 2. NECTA Jumatatu eh? Oh, hongera. Vipi, unakaza Joy?
Nakaza ndio.
Unakaza eh? Unatamani Joy kuja kuwa nani siku za baadaye Mungu akikusaidia?
Nataka niwe dokta jeshini.
Dokta wa jeshini. Hivi Joy ukisema dokta wa jeshi, kwani dokta na dokta wa jeshini tofauti yake ni nini?
Yani dokta Dokta na dokta jeshini hakuna utofauti.
Ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Basi mimi napenda jeshi.
Aha.
Lakini nataka niwe katika jeshi yangu, nataka niwe dokta.
Upitie kupitia daktari. Yaani uwe daktari wa wanajeshi. Lakini ni lazima uwe mwanajeshi, si ndio maana yake?
Maana
Kwa hiyo Joy utakuwa mwanajeshi.
mwanajeshi.
Ah, mjeda Joy. Bana Joy tayari mjeda tushamaliza kabisa. Joy form 2, si ndio? Tunakwenda form 3.
Ndio.
Ah, nataka unisimulie Joy maisha yako kidogo ulivyoanza kupata akili. Lini ulianza kujielewa? La saba hivi, si ndio? Tuzungumzie kuanzia la saba.
Nilielewa la saba.
La saba shule gani?
Ulanda Primary.
Ulanda iko wapi?
Epo hapo mbele baada ya Ulanda.
Kijiji cha hichi kinachofuata. Una hivi?
Unakatiza ile barabara ile la Kiponzelo.
Ah, ya kwenda Kiponzelo hiyo. Ndio umemaliza darasa la saba pale.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
2021.
2021. Kipindi unamaliza la saba ulikuwa unakaa na baba na mama, ulikuwa unakaa na nani?
Kipindi na maliza darasa saba nilikuwa nakaa na mama, baba mdogo na dogo zangu wawili.
Na wadogo zako wawili. Ulikuwa unakaa na mamako, babako au wa kambo?
Baba wa kambo.
Wa kambo. Hiyo ilikuwa wapi?
Kalenga.
Nisimulie maisha. Maisha yalikuwaje? Mama anatutreat vipi wewe na wadogo zako? Nataka nijue, tuanzie maisha hapo.
Yaani maisha ya mama na mimi
Na familia
maisha pale kwanza mimi nilikuwa sikai na mama. Mama nimeanza kukaa naye darasa la sita.
Basi
Kuanzia la kwanza mpaka la tano sijakaa na mama.
ulikuwa unakaa wapi?
Mazingira tofauti.
Hapa mara pale.
Atokea niamue kunichukua wewe nilikuwa naishi.
Nilikuwa nataka nijue sababu. Yaani sababu gani ilikuwa inasababisha Joy anahamahama hakai na mama?
Hiyo hapo mara ya kwanza nilikuwa nakaa kwa bibi Sawala ambako ndo
Mufindi. Tuseme ndio umezaliwa au?
ndo nikozaliwa. Nimekaa pale mpaka darasa la pili, la tatu. La tatu na nilipoingia la nne nikahamishiwa hapa kwa bibi. Huyu bibi. Nimekaa naye 2019 nikaondoka nikaenda kwa shangazi Ibangamoyo.
Wapi? Ibangamoyo.
Nilipotoka hapo ndo mama akampigia 2020. Ndo akamwambia uje mchukue mtoto wako.
Alipiga nani, shangazi? Aha, mama
Alipigiwa na watu wengine kutokana na mazingira pale nyumbani.
ambao ulikuwa unakaa kwa shangazi yalikuwa sio sawa.
Haikuwa sio salama.
Ni nini?
Sawa.
Hem, nielekeze vizuri. Yaani mimi kwa sababu sioni sababu ya shangazi unamchukua mtoto ambaye huna uwezo wa kumlea, unaenda kumtesa. Wa nini? Nini kilikuwa sio kizuri pale?
Yaani
Nakuelewa.
so kusema maisha sio mazuri yani.
Ila tu ilikuwa inabidi tu uchomoke.
Yaani sinaelewa hivyo yani yeye pale alikuwa anapika kwa mfano chai nini. Yeye anapika kama kamgahawa.
Kama mgao
Sasa ikiwa kipindi yani nafika mpaka nafanya kazi mimi mpaka saa 8 za usiku hivi.
usiku sio sawa.
Kwa hiyo nakumbuka ni niungua hadi hapa hii alama mpaka hiyo naye.
Mpaka saa 8 za usiku.
Sasa kuna kipindi
Shangazi ni dada yake kabisa baba.
ni mtoto wa dada yake bibi.
Ah, mtoto dada yake bibi. Treatment, yani unajua mimi mwenzako una tatizo moja. Kuna watoto wengine pale nao wanafanya kama unavyofanya wewe. Ulikuwa mwenyewe.
Afu wale walikuwa over, yani wamenizidi yani.
Wamekuzidi. Yani kwa kifupi zile kazi ilibidi wale wao ndio wanafanya.
Wale wanafanya mimi niwe natuma kazi ndogo ndogo kwa sababu nilikuwa kwanza mtoto sijitambui. Kafikia kipindi bibi yupo naogopa.
Nasikia.
Bora mwambie tu aende. Aende shamba. Atakasirika.
Kwa hiyo ikabidi sasa ushift urudi kwa mama.
Ndo walimu walimpigia la tano, ndo walimu walimpigia.
Darasa la ngapi hiyo?
Kuna madam anaitwa Madam Neema. Madam asingekuwa yeye mimi basi pengine nisingekuwepo leo, pengine ningekuwa nishazikwaga huko.
Huyo Madam Neema.
Anaitwa Neema Yesaya.
Alikuwa ni mwalimu au? Shule gani?
Ulanda hiyo alikuwa mwalimu wangu wa darasa.
Hiyo hiyo Ulanda. Aha.
Ndo
Alikuwa mtu poa, alikuwa anakusaidia au?
alikuwa ananisaidia. Maana mwanzo alikuwa ananifuatilia. Akaona kuna muda siji shule.
Kutokana na mazingira ya home na kuelewa.
Muda mwingine nachelewa kuja shule. Akaniita siku moja akaniambia wewe kwa nini?
Uko hivi.
Nikamwelekeza nikamwambia madam, si unajua tena mimi mamangu. Akaniambia mimi koje nipatie namba ya mama yako. Sasa unajua wa nini? Watu wa Tanga ni Watanga tu, hawakwepesha hawakwepeshiki.
Nani wa Tanga?
Alimcha huyo mama alimpigia mama.
Huyo mwalimu.
Akamwambia wewe mtoto wako kama unataka afya endelea kuenjoy maisha. Yeye hakuelewa. Akasema mimi sikwambii Utakuja kujionea, nitakuja nikwambie tukiwa wawili tu, mimi sikwambii kwenye simu, wewe fanya urudi.
Joy alikuwa na hali gani?
Na ni mimi.
Unaumwa, yani umechoka choka hivi.
Yaani ni umri wa mzee. Alafu nilikuwa na miaka 11 sasa.
Lakini unaonekana kama mtu mzima.
Ya mzima mzima. Hapo yani tatizo vipi?
Nakuelewa.
Vitu vingi pale nimepitia, sio vizuri yani mpaka ya usiku sana na usiku nilikuwa naenda kuoga. Kuna mtu alikuja akanivamia.
Si. Mwanaume.
Mwanaume yeye alivamia.
Si kimgawa watu ovyo ovyo.
Alafu sana na siku yani aliangalia ile mazingira.
Anaona hamna mtu.
Alafu akaona kila day nipo peke yangu, akazoea soma mazingira kwa
Akasoma mazingira. Na hapo uko darasa ngapi? Kadogo.
la tano.
La tano.
Just imagine nipitie. Lakini ndo hivyo, so mimi ndo napitia shida sana. Kuna wengine wapo. Kwa ndo hivyo mimi nimsimulia mwalimu na kilichomfanya na mimi nimwambia simwambie mama, mpaka leo mamangu hajui.
Mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ilibidi sasa amchane mama.
Akamwambia huyu mtoto utakuta amekuzwa, sio amekua. Kwa hiyo fanya tu urudi.